Wakili Ahmed Nasir ameapa kutofika mbele ya mahakama ya juu hadi Martha Koome na majaji watatu wafukuzwe. Siku chache tu baada ya majaji wa mahakama ya juu ya Kenya kukubaliana kwa kauli moja kwamba hawatatoa hadhira kwa wakili wa Kenya Ahmednassir Abdullahi, wakili mkuu ameeleza jinsi atakavyoishughulikia mahakama hiyo ya upeo. Ahmed Nasir akichapisha kwenye akaunti yake ya X alisema kwa kuwa sasa amenyimwa hadhira na kuzuiwa kutoka mahakamani, yuko tayari kufanya amani na mahakama ya juu zaidi nchini kwa madai kuwa baadhi ya majaji wametoka nje. Mahakama ya juu ina majaji saba akiwemo jaji mkuu. Majaji wengine katika mahakama hiyo ni naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye pia ni makamu wa rais wa mahakama ya juu, Jaji DK Smokin Wanjala, Lady Justice Njoki Suzana Ndung'u, majaji Isaac Lenaola, Khadhar Ibrahim na William Ouko. Aliteta kwamba angefika tu mbele ya mahakama wakati majaji Ibrahim, Lenaola, Ouko na majaji wengine wapya walipofukuzwa. Msimamo wake unajiri siku moja tu baada ya Koome kufanya mkutano na Rais William Ruto katika Ikulu na kuafikiana kuhusu masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na kuongeza fedha kwa idara ya mahakama, kuajiri majaji zaidi na kuhakikisha ushuru wa mkono wa serikali haunyang'anyiwi mbali. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.